Ukajitambulisha mbele ya wasikilizaji wetu wa Radio Ngyoku FM wanaokusikiliza kwa muda huu.
Kwa majina wananiita Dunia Amisi, mi niko coordonnateur national wa Mouvement Citoyen Machozi ya Raia.
Wewe kama mratibu ambaye unasimamia kwenye nchi yote nzima, yaani unasimamia vuguvugu la raia nchi yote nzima, kuhusu na kama ulivyosikia uchambuzi wetu wa siku ya leo au kipindi cha siku ya leo ni uchambuzi wa siasa za mashariki mwa DRC. Na swali letu la leo linasema, je, ukomo wa mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC utakuwa lini au tutarajie lini mzozo huu kuweza kuisha? Wewe kama mratibu wa vuguvugu la machozi ya raia unaweza ukasemaje?
Bwana mtangazaji, mzozo wa mashariki wa kidemokrasia ya Kongo kuisha, ile hatutarajii kabisa. Sisi kama wakero ma société civile, sisi kama wateteaji wa haki za kibinadamu, ni kitu ya kusema tu kama ukisema mzozo wa Kongo kuisha, manake ni kusema kama mti wenye matunda usipigwe mawe. Or ukiangalia mzuri, Kongo ni nchi ambayo mimi naiona kama mti wenye matunda ambao watu wengi, nchi nyingi inakuja kuipiga mawe ili ione jinsi itaishi. Na kusema kama mzozo ambayo uko nchi yetu ya Kongo kuisha, ile ni kitu ambacho mimi sina nacho tumaini kabisa, malgre makoro yenye wa autorite wetu wako wanafanya madoa ma Washington ili kutafuta amani. Kwangu mimi niko naona sasa vile wanataka tu kumaliza vita, lakini hawako processus ya kuleta amani Mkongo, mais processus ya kuleta tu ya kumaliza vita, kisha après des années encore ile ile processus yenye walimaliza kwa vita tena, vita tena itaanza. Bwana mtangazaji, tunakuwa na mathibitisho tosha ambayo inatuhakikishia kama nchi yetu ya Kongo haiwezi kupata amani kufanya madialogue, kufanya manégociation ma nchi fulani fulani. Mais nchi yetu ya Kongo ili ipate amani, sisi kama mashirika za kiraia tunaanza waza mbali tena par rapport na jinsi viongozi wetu weko wanatarajia. Bwana mtangazaji,
Yaani kwa upande wako unazungumza kuwa mikataba hii ambayo inaendelea kusainiwa, mojawapo ikiwa imeweza kusainiwa hivi karibuni huko jijini Washington, Amerika, na nyingine huku ikitarajiwa kusainiwa kikamilifu huko Doha jijini Qatar. Kwa upande wako unasema mikataba hii haitaleta lolote kulingana na mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC?
Ndio selo sisi kama mashirika za kiraia tunaona hiyo mamikataba na hiyo ma négociation ambayo iko nafanya haitaleta solution yenye itakuwa durable, yenye itakuwa ya milele. Pourquoi? Depuis 1996 mpaka leo plus ou moins ya 30 RDC inapitiaka mu mambo ya kivita, RDC inapitiaka mu mambo ya misukosuko, na kuile ma 96 mpaka hivi leo imeishia kama dialogue à part Laurent Désiré Kabila kufa coup d'État, après pale kulikuwa imeishia mu dialogue. Utakuta makoro Nairobi, utakuta makoro Sun City, utakuta makoro ya Afrique du Sud, utakuta makoro ya Arusha, utakuta makoro yenye walifanya hapa Goma, hapa Resama ya Joseph Kabila, na leo tunaweza sikia makoro ya Doha na kwa États-Unis. Donc ni ile ile stratégie ya bazungu mais yenye iko ina changer tu manœuvre ya kutravailler, mais ni ile ile tu système, mais ina changer manœuvre ya kutravailler. Sisi kama mashirika za kiraia tunakuwa déçus sana na ile comportement ambayo wazungu wako wanatumikisha ile ya kukia kutuiba sisi watoto wa DRC mali zetu kwa kutumikisha silaha. Bwana mtangazaji,
Haswa nyinyi sasa kama mashirika ya kiraia yanayopatikana mashariki mwa DRC, maeneo ambayo yanakumbwa na mzozo wa kivita unaoendelea kuripotiwa siku hadi siku, kwa upande wako unaona ili mzozo huu unaoendelea mashariki mwa DRC uweze kufikia ukomo, Inatakiwa ni nini kiweze kufanyika ili mzozo huu uweze kumalizika?
Kuko njia nyingi sana ya kutuma ile mzozo ya kivita imalizike. Ya kwanza ni kuita kwanza ba politicien betu wakuwe ba patriote. Ya kwanza ile, parce que tukikuwa na ba politicien beko ba patriote, banaweza kuwa wanajisimama eko, habatakuwa banauziwa na bazungu, habatakuwa wanabebewa na maintérêts zabo personnel, habatakuwa wanabebewa na faida ya tumbo zao. Maana wafanyasiasa wengi hapa ndani ya Kongo, pali njala ikuwe mtumbu, njala yabo inakuwa mkichwa. Donc yeye siku tu umprésente fasi kwenye yeye atapata franga, anasacrifier raia yote ambayo ilimchagua, anasacrifier raia yote ambayo inamtumainia, hata na base yake anaweza sacrifier juu ya pesa. C'est pourquoi sisi piste ya kwanza ambayo tunaweza toa comme solution ni kusensibiliser bapoliticien betu baache kutumika kwa maslahi yao wenyewe. Ile ni ya kwanza. Ya pili ni kuita population yetu kujirévolter par rapport na nini? Par rapport tufanye révolution patriotique par rapport na nini? Tunashukuru, tunaona jinsi tulitoa watoto wetu, wakaka zetu, wa baba zetu wakaingia kwenye kizalendo, wakamate silaha ili wapigane na adui. Tunawaféliciter malgré madéception ambayo wiko wanapata, kukosa silaha, ya kukosa chakula, ya kukosa mshahara, watoto kugonjwa, kupata madéception ya ngambo ya wapoliticien. Mais sisi tunaambia population kama tuite tu wa vijana wetu waendelee kuingia kizalendo, waendelee kufanya, maana uzalendo haiko tu kamata silaha. Hata mimi ambaye niko hapa niko naongea na kidoleni kusensibiliser watu ni uzalendo. Hata wewe mhariri, hiyo kazi ambayo uko nafanya ni uzalendo. Kizalendo ni kuonesha tu kijana ayue kama bila yeye Kongo inamtegemea yeye ili ibadilike. Uzalendo ni kusema kama leo nchi iko hivi, mimi kijana, mimi mama, mimi baba ndaweza changia ili kubadilisha nchi. Ndio maana tunaomba wa vijana wakuwa wazalendo, wa baba wakuwa wazalendo, ili tuangalie jinsi tunaweza kupiganisha huyu adui mwenye ashaendelea kututracasser ya pili umwe ya 30 déjà. Ile ni ya pili. Ya tatu ni kuambia bajeunes bako batumika makazi. Tunaconstate aba barebelles biko banakuya, aba hizi magroupe za armée za nje, aba badui biko banafanya bakikuya banatia batoto wetu mbele, donc banakia bana convaincre watoto wetu banaenda jiunga na ba M23, banaenda jiunga na badui. Kisha sie tunaweza sema fulani ashaenda mu M23, mtoto wetu wenyewe pahali atumike kazi hapa yenye inaweza kuwa inampatia ile kidogo, mais yeye anaenda jiunga na maadui ili asija kutuua. Tunaomba watoto wetu pale ya kusema unakufa na njala, omwe basi utafute kazi inaweza kuwa na kusifiri juu usiende anguka mu makofe za kuua wa ndugu zako, za kutesa wa ndugu zako, ili ukuwe unapata ile firie yako juu ya kumwanga damu, ile kitu kidogo ni ya kuchafua, ya kujichafua, yenye inachafuka ili ya kuchafuka ajili ya damu ya kuwa ndugu zako. Bwana mtangazaji, hizo ni njia zenye zinaweza tuma tupate amani leo, vitu visirudie tena Mkongo. Na tatu, tuko tunasensibiliser bapoliticien betu par rapport na gisi banaweza kuwa banatuongoza, maana tunaona kama politicien betu hapana politiki ya mzuri, ile niko naikazia kila saa, hapana politiki ya mzuri, wana mtangazaji.
Na tukiwa hapo hapo kwenye swala la siasa, kwa upande wako unaona mzozo huu wa mashariki mwa DRC unaweza ukachukua ni muda gani ili uweze kuhakikisha unamalizika kwa sasa? Yaani hivi karibuni kukiwa kumeshikwa mbinu mpya kumaliza mzozo, unaweza ukachukua siku ngapi ili mzozo huu uweze kuhakikisha unamalizika kwa upande wako?
Hiyo mzozo kwangu mimi wakisema nikuwe rais wa nchi na wananiambia kama nifanye jitihada zote ili hii vita imalizike. Ya kwanza ni kupatia tu wazalendo mabunduki, kupatia wazalendo chakula, tunalipa askari mzuri, na tunaenda piga adui. Ukiangalia mzuri Arme yetu ya RDC iko ya munane mu Afrika kwa kuyua pigana. Ukiangalia tu mzuri, ukienda angalia statistiques, mais angalia sasa vile tunafanyaka mu terrain, Na ile yote inatokana na wa viongozi. Ukiangalia mzuri, soda wa Kongo ndio soda wa mzuri sana mdunia, parce que soda wa Kongo anaenda pigana vita, ajui batoto yake watakula nini, batavala nini, batatunziwa na nini, mais anaenda muvita na anaresiste. Imaginez-vous soda sasa akuwa nalipiwa mzuri, avale mzuri, alale mzuri, watoto wake wakule mzuri, aoni kama vita inaweza malizika msiku kidogo. C'est pourquoi tulikuwa mimi kama niweza kuwa rais, kama ndaweza kuwa rais malgré siko politicien, ndaweza kwanza mine wazalendo na FARDC ili wapigane na adui, maana hii vita tukipigana tu na adui, hapana vile ma repli stratégique, kufanya repli stratégique kuanzia Kavumu mpaka Kalemie, no, kufanya kuavancer, donc wa mwisho anakufia Goma ama Bunagana. Ile hivi vita, hakuna vita hapa. Ya pili, bwana mtangazaji, sisi RDC ni nchi moja imekuwa inapigana na manchi za mingi. Tulikuwa surpris kusikia un général major wa Uganda mwenye banamuita Muhoozi anasema kama marafiki yake ba M23 bakikamata tu hapa Uvira, naye atakamata Kisangani. Vous sentez que tuko tuna ni nchi moya yenye ni nchi moya iko napigana na moya ya ma plus de pays. C'est pourquoi tulikuwa tunamlomba aussi le président Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo atoke hypocrisie, aache kucollaborer na batu wenye bako nakuya banakia muongelesha munyuma, banaleta silaha ili wakuje watupige. Aache kucollaborer na watu ambao weko wanakuja wanamletea burafiki na burafiki ya intérêt. Mimi selon mie ndeza fanya na éliminer bale wote warafiki benye baadui ma pays limitrophes zenye azicollaborer na mie mzuri. Par exemple, si tu RDC leo iko na collaborer mzuri na Burundi, Burundi atupatia silaha, Burundi tukifika Burundi kama kwa Congolais watupatia na valeur. C'est ça que on devrait travailler avec d'autres pays, mais tuko tunashangala sana na burafiki yenye président kunafanya na manchi jirani hapa hazitusaidii kitu. Bwana mtangazaji, anaweza acha kutumika na zile manchi zenye hazimsaidii kitu, ili tuone jinsi tunaweza pambana, parce que RDC haiwezi évoluer mu hypocrisie, bwana mtangazaji.
Na ndugu yangu mratibu Dunia Amisi, mratibu wa vuguvugu la machozi ya raia nchini DRC, tukiwa tunaelekea kwenye ukomo wa kipindi chetu, ni swali lingine ambalo la ziada ninalo ni je, kuhusu mabadiliko ambayo hivi karibuni rais wa nchi Felix Tshisekedi ameweza kuyafanya kwenye serikali. Kwa mtazamo wako wewe kama mratibu wa mashirika kiraia, unaona mabadiliko haya yatachangia lolote katika kutafuta amani ya mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC?
Bwana mtangazaji, unahofia kupointi ambayo na sisi tuliweza kalia, tuliweza katokwa na machozi sana wakati tuliona hiyo remaniement ambayo bon, au waliita gouvernement Suminwa deux, mais si hatuiti gouvernement Suminwa deux, tunaita remaniement Suminwa deux. Pourquoi? Parce que ni bale bale watu wenye walikuwa wanaexercer maposte, walikuwa wanaexercer ma ministère fulani, njo balitoka. Walikuwa ministre wa budget, banamshusha ku industrie, mwalikuwa ku ministre wa infrastructure, banamshusha ku habitat, mwalikuwa ministre wa économie, banamshusha kama ku elimu nyingine vile vile. Donc bale bale watu wenye walikuwa wanatumika, bale bale ba joueur wenye walikuwa wanacheza match, walikuwa ku 10, banamshusha ku 2, mwalikuwa ku 11, banamshusha anacheza katikati, na mwalikuwa katikati, wanamshusha anacheza défense. Donc sie kwetu Mouvement Citoyen Machozi ya Raia tuna regretter sana na maamuzi ambayo Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alifanya. Pourquoi? Tuliremarquer ku gouvernement Suminwa ilikuwa manifeste na corruption ilikuwa mingi. Leo kuko paka leo kuko wa ministre wenye biko wanasamba ku justice juu ya détournement. Je, tuliremarquer incompétence ya ba ministre ba mingi. Pourquoi?
Kuko fasi kwenye kuko guerre, kuko fasi kwenye hakuna hata barabara inapita. Sasa vile pale kwetu Fizi tunajua kulikuwa ministre wa kutengeneza mabarabara, mais ukiangalia situation ya dégradation ya barabara pale Fizi utatoka na machozi. Sasa ukuna ule mtu mwenye alikuwa anasimamia kutengeneza mabarabara infrastructure anafanya makosa tena, ule ule mtu unampatia tena ingine ministère ya kwanza ile. Ya pili, tuliremarquer kulikuwa tribal bunduguisme bulikuwa ba mingi sana mu gouvernement Suminwa. Kulikuwa tuliona batu ba mingi sana benye wanapata, tuliremarquer watu wa mingi balikuwa pata makazi, unasikia mimi napata kazi, ndugu yangu anawaka fasi fulani, ndugu yangu kwa fasi fulani. Ile kitu sisi kama shirika za kiraia ba vrai batu ba maana sana walikuwa wanatumika, walikuwa wanafanya compétence ya kutumika mzuri, biko wanaendelea kukosa makazi na biko endelea kukosa makazi, mais benye bapashi kutumika, abapashi kutumika juu ya maincompétence, biko wanapata makazi juu ya kukua na maconnaissance fulani. C'est trop, bwana mtangazaji.
Na ndiyo ndugu yangu Dunia Amisi, tukiwa tunaona muda umetuacha kabisa, swali nyingine ambalo nakupa dakika moja kwenda kulijibu.
Tuanzie
Wakongomani watarajie nini kuhusu mabadiliko haya ambayo rais wa nchi Felix Tshisekedi ameweza kuyafanya?
mabadiliko kufatana na gouvernement ama kufatana na nini?
Mabadiliko ya serikali hii, mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya kwa kuweza kubadili mawaziri.
Bon, sisi kama raia tunabatakia kwanza maministre bote parce que tunabatakia bote mafanikio mema, mais yenye tutaendelea kufanya contrôle citoyen sisi kama mashirika za kiraia kwa kuchunguza tena kwa kina ile kazi ambayo waministre kama yenye balitilia pale ndio biko banafanya. Na sisi kama raia tunatarajia kama sasa ya Kongo inaweza endeka par rapport na hizo manomination zilifanya, kama haitakuwa kwa maslahi tena ya baministre, parce que tuko alituambiaka kama batapunguza nombre ya baministre, balikuwa 54 bakatoa tu moya pale. Ni mabadiliko gani? Donc tunaangalia, tunaobserve kwanza msimwa, tutafaa contrôle citoyen, tuangalie kama bale ba ministre balichaguliwa eske bafanya kazi yenye inapaswa fanyika ama walifanya kazi za tumbo yao au wenyewe.
Na asante, tukushukuru kwa muda wako ambao umeweza kujitolea ili kwenda kuungana nasi katika kipindi hiki.
Na mimi nawashukuru Coordination Nationale ya Mouvement Citoyen Machozi ya Raia, ninashukuru Radio Télé Ngyoku kwa kutupatia invitation. Merci beaucoup,
Asante sana na tukutakie kila laheri.
nashukuru sana.
Na ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku Internationale, huyo alikuwa ni Dunia Amisi, mratibu wa vuguvugu la machozi ya rahia, yaani mashirika ya kiraia nchini DRC, ambaye tulioungana naye kwa muda huu ili kwenda kuchambua kulingana na siasa ya vita ya mashariki mwa DRC. Na kufikia hapa ndio tunafika ukomo, ndugu msikilizaji, niseme shukrani na asante kwa wale wote walioungana nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ulikuwa nami wako Zakai Chubaka Pascal wa Radio Television Ngyoku Internationale, tuseme asante.